Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Huyu mama anahitaji usaidizi wetu, anahitaji kuhurumiwa na wale wenye iman waweze kumsaidia kumtoa katika dhiki ambalo yuko ndani yake, kama atakavyojieleza mwenyewe katika clip kama hii. Tuweze kumsikiliza na tuangalie ni jinsi gani tutaweza kumsaidia.
Mimi kwa hivi sasa nataka msaada kama nitaweza kupata kwa wadhamini kuhusu huyu mwanangu tupate kumtoa. Manake yeye alishikwa katika kesi wa mbwai ya soda, wenzie waliiba soda na yeye akaingiwa na nio akatukua soda, wale wakakimbia. Kwa bahati mbaya akashikwa yeye. Sasa yapata miezi mitatu yuko huko rumande, na mimi sina uwezo na wataka 40,000. Ukitizama na mtoto mgonjwa yuko hapa kipofu haoni, na dadangu akili haziko sawa. Sasa nende mbio kwa hii biashara nilipe pesa za nyumba za watu na nitizame. Biashara ni hizi ndogo ndogo, sunflower, mabuyu, labania, kashata. Sasa naona siku hizi si kama mwanzo, na hapa hakuna biashara. Ukitizama ni shilingi 5 5, si kama mjini ngao utauza 10, 20, ni shilingi 5 5. Sasa nikitizama ile hali hainiruhusu, na majukumu nilionayo nilipawa na wazazi wangu, siwezi kumwata dadangu. Mtoto ukimtizama yuanya hapo kitandani, wakojoa, pempas nanulia pia zimeisha. Sasa naona mambo yanisonga, sina la kufanya. Huyu mambo ya Mwenyezi Mungu, toka alipozaliwa anzaliwa hivyo, haoni, alafu na pia kusema nayo yuko vile vile. Mitihani haya tukubali. Manake marehemu babangu kabla hajafa alimpeleka hospitali, akamwambia huyu hata ukamtia mato hawezi, manake hana gololi, ni zitundu, lakini akilia matozi yatoka. Wallahi toka baba yao alivyokufa nilikataa kuolewa, naona kama watoto wangu watapata tabu. Toka miaka hiyo naona manake kitambo. Sasa alipokufa baba yao toka miaka 11 tu, sasa hata na 23. Na yule wa pili pacha mwingine alipokuwa na maradhi ya moyo pia alinipa tabu, kawa nampeleka hospitali nini, dawa zake ghali na nini. Alipokufa nkufa kwa miaka 20. Alhamdulillah, akiwa na tuktuk akipata, akipawa na watu yuwasaidia, anipa mapeni kidogo akipata, wanunua maziwa, wanunua nini. Lakini sasa tuktuk, tuktuk na Honda pia akipata hiyo, lakini sasa Honda linaharibika. Na hiyo tuktuk kulikuwa kuna mwanamume wa Kigunya alimpa, yeye hajui kupeleka, mwanangu hajui kupeleka. Alafu akashikwa na shida, akawa na sukari, guli mfura na nini, akaiuza ile tuktuk. Sasa na mtu kumpa mtu hivi hivi huwa hakubali, lakini yule alikuwa wamjua mwanangu na yuwa kujua mpaka kwake, na yeye pia akiwa mgonjwa akaenda zake hospitali, yeye wampeleka mwanangu. Mambo kama hayo. Naomba kama nitapata misaada tashukuru. Amina rabbil alamin, ndio naombavyo. Manake usingizi pia sipati. Sipati usingizi, na nikitizama nakaa nafikiria, hata mtu akinialika jambo lake nafikiria kwenda, na siwezi kumwambia na hivi na hivi, manake naona kama mtu hatanisaidia. Afadhali umlalamikie Mwenyezi Mungu kuliko binadamu, manake si wote wakusaidia. Hivi nenda mbio mimi mwenyewe, nikifika hapo Shimo la Tewa mpaka uwe na 240, manake kutoka hapa mpaka huko kwenda na kurudi 240. Napandia hapo Swalihina, hapa mpaka hapo Swalihina nikipanda Honda 50, alafu kule 70, alafu nikirudi. Yani lakini nashukuru nikipata hivi pesa ya biashara, haya nenda namtizama. Na wale wana tabia wakwambia ukitaka pelekewa vitu vyako kwa mwanayo mpaka uwahonge, atukue aumpe 300 ama 200 ndo ampelekee mwanao. Na hawabebi vitu vyote, chakula hawataki, ni sabuni ya panga na dawa mswaki na mswaki na tishu, hao mambo mengine hawataki. Sasa naona mitihani, na kununua pale pale kontena chakula ni ghali, wauza ghali chakula.
Kwa hivyo ikhwati fillah, tushirikiane katika jambo la kheri kama hili. Namba zetu za simu tumewekea kwa kila ambaye atakayetaka kuwasiliana na sisi ili tuweze kushirikiana katika kumsahilishia mama kama huyo, na tufahamu ikhwati fillah ajr tutakayopata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi ad-dunya Nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, yule mwenye kumsahilishia ndugu yake Muislam katika dhiki lake hapa duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala tamsahilishia katika dhiki ambalo huenda kalipata siku ya Kiyama. Na naomba ikhwati fillah, ukifikwa na video kama hii, kuwa ni mwenye kuisambaza, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanijalia mimi na wewe tukashirikiana katika kheri kama hii, na tumfurahishe mama kama huyo kabla kuingiwa na Eidul Adha, ili naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufurahishe na sisi duniani na kesho akhira. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.